Okay. It's Makaki TV, the home of N update, na leo ni siku nyingine tukuja na mwendelezo wa fursa yetu ya FIC. So kwa hii video nitakuelekeza namna ya kuweza kujisajili. So jinsi ya kuweza kujisajili, kama hujanifuata inbox kwa WhatsApp, unataka kujisajili moja kwa moja kupitia hii audio au kupitia hii video, gusa video ya FIC hapa. Chini ya gusa maneno hapa kama inaonekana hapo FIC part 1, kugusa maneno yanaonekana hapo chini FIC part 2 au part 3, utagusa hapo chap. Ukigusa then utaona namna ya kuweza kujiunga, gusa link hii. Then hapo kuna maelekezo kidogo kuhusu FIC na inafanya vipi na namna gani unaweza kutengeneza pesa kutokana na mtaji ambao utakuwa umeanza nao. Okay. Sasa jinsi ya kuweza kujisajili utagusa ile link hapa. Hii maneno ya blue wire. Then ita load, then itakupeleka kwenye website hapa. Ya, itakupeleka kwenye page hapa. Ukishafika kwenye page kuna namna hapa, kama unaelewa Kiingereza unaweza kuchagua hapa kwenye TZ hapa TZA ukabadilisha lugha kwa Kiingereza. Lakini kama unataka iwe mfumo wa Kiswahili na binya tu hapa naacha Tanzania kama kawaida. Haya sasa. Kipengele cha kwanza kimeandikwa account. Account sasa hapa kipengele cha kwanza utaandika username. Username ni jina la utani au nickname. Mfano pengine ziwe angalau herufi sita, kuanzia herufi sita na kuendelea. Kwa hiyo unaweza kuchukua au unaweza kuchukua jina lako, pengine mimi naitwa Jackie, nikaweka na mwaka wangu pengine kuzaliwa, pengine nikaweka 2000. Yeah, nikaweka na mwaka. Na kwa simple sana. Hii ni kitu msingi sana kuweza kuzingatia username. Kwa sababu wakati unapo login kwenye account lazima ukumbuke username yako, lazima ukumbuke na password, neno siri. Okay, kwa username yangu ni inaitwa Jack, lakini Jack 2000. Okay. Nitakuja hapa kwenye neno siri. Neno siri nitachagua namba ambayo inakuwa ni yani password, tunasema password ambayo nitaikumbuka muda wote. Na hapa angalau nayo ianzie kuanzia 6 na kuendelea mbele, lakini hapa lazima changanye herufi, lazima changanye na namba pia. Mfano mimi hapa chukue nitumie Jack kama ilivyokuwa kwenye jina hapo Jack, alafu nikaweka 2000, Jack 2000. Na hapa naweza nikarudia ile ile. Kwa ni maamuzi yako kuweka password yoyote ile, lakini ambayo utaikumbuka. Ya, hapo safi. Shafika hapa, then hapa hii msimbo wa offer utaacha kama ilivyo. Utaenda kwenye namba ya simu. Namba ya simu utaandika namba yako ya simu ambayo unatumia na ambayo utatumia pia kwa ajili ya kuweza kupokea pesa na kwa ajili ya kuweza kutuma pesa kwenye kampuni. Okay. Kwa hiyo chukue pengine namba yangu inaitwa 07 52 26 hapo. Ya, namba ianzie na 7 au ianzie na 6, usianze na 0 kwa sababu huko ushaanza na 255, kwa hapa anza na 0, anza na 7 au anza na 6 kutokana na namba yako ya Voda, Tigo au Airtel. Mfano kama hapa 1 2 3 4 5 6 7 8, lazima itakuwa 9. Kwa 1 2 3 4 5 6 7 8, tumalizie pengine hivi hiyo. Baada hapo lazima andika kanuni. Kanuni maana utabadilisha maneno ya hizi herufi hizi namba utazikopi kama zilivyo hapa. Utaandika 29 74, 29 74. Then utabinya hapa na umri zaidi ya miaka 18, utabinya hapo. Baada hapo utabonya chini hapo imeandikwa kujiandikisha. Lakini kabla hujabinya kujiandikisha, hakikisha umezikariri hasa username hii Jack 2000 na neno siri unalikumbuka. Yeah. Kwa nadhani nipata hapo. Ukishafika hapa utabinya kujiandikisha. Namba ya akaunti na nywele haiwezi kuwa sawa. Okay. Sheria moja hapo ni kwamba password na username zisifanane. Namba ya akaunti na nywele haiwezi kuwa sawa. Kwa hapa lazima tuanze tena hapa. Lazima tubadilishe kitu kimoja hapo, tubadilishe kwenye neno siri, tubadilishe hapa. Tuweke Jack, tuweke pengine 1 1 1 1. Pia hapa tuweke Jack Jack 1 1 1 1. Hapa nadhani itakuwa poa. Namba simu taacha kama ilivyo, utakuja kubadilisha hapa namba chini hapa hizi kwa sababu ishabadilika tayari. Tutaweka 8 3 4 4. Kwa zingatia hicho mabadiliko ambayo ushafanya tayari. Kwa hiyo username ni Jack 2000, lakini password ni Jack 1 1 1 1. Baada hapo utakuja kujiandikisha. Mafanikio ya kusajili, mafanikio ya usajili, thibitisha, utathibitisha hapo. Ukishafunguka hivi maana tayari ushajisajili. Kwa hiyo ndo namna ya kuweza kujisajili. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa hiyo video nitengeneza tu kwa ajili ya kuweza kufanya kujisajili. Okay, sasa ukishajisajili kuna vitu vya kuvizingatia pia. Utabinya hapa kwenye kipengele cha mwisho hapa hiki. Naona hapo Jack 2000 kitu kama hicho hapo tayari inaonekana. Jinsi ya kuweza kuweka pesa utakuja hapa, jinsi ya kuweza kutoa pesa utatoa hapa. Maelekezo, records, ongeza zaidi, mpangilio, huduma kwa wateja, pakua app, unaweza kupakua pia app moja kwa moja, usimamizi wa stock kuhusu FIC. Kuna vitu vingi ambavyo vipo. Kwa hiyo ndio namna ya kuweza kujisajili. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa saidia kuweza kusubscribe kwa sababu kuna video nyingine inakuja hapo. Saidia kuweza kusubscribe kwa mtu wa kwanza kupata kila makala ambayo nitakuupload kwenye hii account. Nadhani tumeelewana. Nitaelekeza jinsi ya kuweza kuweka pesa kwenye account, lakini pia nitaelekeza namna ya kuweza kufanya investment. Nadhani tumeelewana pia hapo. Okay.